Mambo ya majenzi ya soko, na walikuwa wanakuja hapa kipindi kile cha uchaguzi viongozi kuja kutuelezea kwamba tutoe hoja zetu za msingi wafanyabiashara, na ilikuwa tunalalamika kwamba tutengenezewe soko, lakini tunaona kwamba hata huku nyuma huku vijana wamekuja wamebomolewa mabanda yamekaa, na kama hivyo walivyoongea mwenyekiti wa hapa mwenyekiti wa soko kusema kwamba watakuja wafanyabiashara, mpaka leo hawajafika, na hata ujenzi wao walivyosema watatutengenezea sio kututengenezea, kutubomolea.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naitwa Athmani Makono, ni mwenyekiti wa ile soko la Kwaulasa hapa tulipo. Kimsingi ni kwamba mwitikio kama unavyoona, siwezi kujua kwamba kwa mwitikio, lakini mwitikio unaonekana kama vile umekuwa ni mdogo kuja kwao kwa hawa ambao wamepewa maeneo. Lakini kimsingi ni kwamba hili eneo lote tunaloona hapa ni visehemu ambavyo tayari wafanyabiashara ambao wanatoka maeneo ya feri wamepewa hapa eneo, kila mtu ana kieneo cha kwake. Sasa hao waliopewa maeneo ndio ambao hawajaja, lakini kama manispa imekuja hapa imekata vipande hivi ikawagaia. Mimi wito wangu ni kwamba kwa kuwa wamekuja hapa wamepewa na wamekubali kupewa kupokea vizimba, waje wafanye biashara. Kwa sababu kama utakuwa umepewa alafu huji, maana yake umechukua cha nini sasa? Kwa sababu afadhali kama angekuwa na hoja ya kukataa angekataa baada kabla ya kupewa. Lakini baada wamekuja wamepewa na walikuwa wanagombania, waje wafanye biashara. Na kama hawataki kuja basi waweke uwazi ili wapewe watu wengine wenye kutaka.
Abdalla Omari, mfanyabiashara wa soko la Kwaulasa tangu mwaka 1999. Umesikia katika somo hasa katika mchangamuo wa uliaji wetu, yani ulalamikaji wetu sana katika mambo ya majenzi ya soko, na walikuwa wanakuja hapa kipindi kile cha uchaguzi viongozi kuja kutuelezea kwamba tutoe hoja zetu za msingi wafanyabiashara, na ilikuwa tunalalamika kwamba tutengenezewe soko, lakini tunaona kwamba hata huku nyuma huku vijana wamekuja wamebomolewa mabanda yamekaa, na kama hivyo walivyoongea mwenyekiti wa hapa mwenyekiti wa soko kusema kwamba watakuja wafanyabiashara, mpaka leo hawajafika, na hata ujenzi wao walivyosema watatutengenezea sio kututengenezea, kutubomolea. Sasa tunashangaa kuna kutengeneza na kubomoa. Kwa maana hata watu wengine wanashindwa kufanya biashara kwa sababu wamebomolewa vibanda. Kujiunga tena, kuweka mtaji tena inakuwa ngumu kwa sababu inabidi ujenge wewe mwenyewe. Sasa hata zile pesa unaweza kusema kwamba waje kufanya biashara hapa kwenye vibanda hivi hapa, imekuwa pesa zao zote ndio wametengenezea. Kwa hiyo hata mitaji watu hatuna, tuko juu ya mawe. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituangalie. Umesikia bwana? Kuna watu wanasomesha vyuo vya serikali na shule za binafsi za serikali. Umesikia bwana? Kuna michezo ya vikoba wanategemea wafanye biashara ndio walipe. Wanategemea kwamba wapate pesa kuwapa watoto wao waende shule. Umesikia, mpaka sasa hivi wanafunzi wamekwama shule, hawendi kwa sababu mama zao hawana kazi. Kwa hiyo serikali iliangalie hili swala. Jina naitwa Abdalla Omari Mwalimu.
Ili zoezi tumelishukuru sana, tumelishukuru kwa sababu tumefanya tabu. Mimi nimekaa na wenzangu hapa, walikuwa wanatandaza nguo mikononi, wanasema sisi maadamu tumepewa hapa tujenge, na hapa watu wamejenga kwa kuimba wimbo wa kwamba tumefurahi. Umeona? Lakini kuna watu sijajua huko feri wanachokinini. Mimi ni kuombe mkuu wetu wa wilaya, jitahidi sisi kutukuza hapa, utukuze, yani utuinue, utuzidishe kutuinua, ndio tutaweza yani wale waje watuonee wivu huku sisi, kwa sababu kule kila kitu kiko hali, na hizi daladala zikipita humu zitatusaidia kushusha watu na huduma zile daladala. Nashukuru na nafikiri mko mbioni, kwa sababu juzi tulilizungumzia na nini wiki linafanyiwa kazi. Mimi kwa hapa nitoe shukurani zangu za dhati kwa hapa tulipofikia sisi. Sasa hivi ni kazi tu, na hao ambao wanakimbia kimbia labda ni hao mambo yao binafsi yao tusiyoyajua, hapo baadaye watarudi huku, kwa sababu biashara moja Kigamboni ni feri tu. Kwa nini?
Sisi tumekaa tumesema kwamba tufanye hivyo.
Ujumla katika wilaya yetu ya Kigamboni zoezi linaendelea vizuri, na kama ambavyo mmetembelea wenyewe katika maeneo yote ambayo tuliyatenga kwa ajili ya wafanyabiashara, mmejionea maeneo yapo, nafasi zipo, na wengine wameshaanza kujenga, wameweka vibanda vyao tayari kwa kuanza biashara zao. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi tunasema kwetu Kigamboni, kwa sababu maeneo tumeyapata yapo, watu tumewapa kila mtu tumemkatia eneo lake. Halmashauri wafanya maafisa biashara wamefanya hivyo, kila mtu kapewa eneo ambalo anaweza kulitumia kwa ajili ya kufanyia biashara, na bado kuna nafasi katika maeneo mengine ambazo bado wananchi ambao hawajapata maeneo wanaweza kuja na kutueleza kwamba labda mimi sijapata eneo, niko sehemu fulani. Kikubwa ni kujiridhisha tu kwamba biashara yako iko wapi, unafanya biashara ndio, biashara yako unafanyia wapi, nafanyia sehemu fulani. Basi maeneo yapo, nyewe wenyewe mmetembea, mmejionea maeneo yako ya kutosha, watu wamepewa maeneo, wengine tayari wamejenga vibanda vyao, wengine ndo wameyatelekeza. Sasa kikubwa ambacho ninachoweza kusema ni kwamba maeneo haya yapo, tusitaki kupotosha watu kwamba hatuna maeneo. Nyewe wenyewe wanahabari hapa ni mashahidi, mmetembea, tumeyaona haya maeneo. Kwa hiyo swala la kwamba hakuna maeneo halipo. Maeneo haya yapo, yana umeme, yana maji, vyoo vimewekwa, na maeneo mengine yamewekwa vyoo vya muda, lakini mengine yametengenezwa vyoo vya kudumu, yapo. Wale waliopewa maeneo wakayatelekeza, tunawasihi na nawashauri warejee kwenye maeneo yao, kwa sababu kimsingi hifadhi za barabara hazitumiki kwa ajili ya biashara. Ndio utaratibu unavyosema. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kuyatumia vyema haya maeneo ambayo yapo. Halmashauri na maeneo ya kutosha, na yoyote ambaye hajapata eneo aje, tutampatia eneo la kufanyia biashara. Mimi nawasihi tu wale ambao wako wamerejea barabarani huko wakumbuke kwamba utaratibu uliopo ni kwamba kila mfanyabiashara ndogo ndogo apatiwe eneo katika maeneo rasmi ya kufanyia biashara, na hilo sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kigamboni tumelitekeleza. Maeneo tunayo na wote ambao walikuja kutafuta maeneo tumewapa. Kwa hiyo kama ulipewa eneo ukarudi kwenye eneo ambalo sio rasmi, taratibu za kisheria zikichukuliwa, hiyo itakuwa tena sio lawama ya halmashauri, kwa sababu tayari wewe umepewa eneo. Kwa hiyo utakuwa wewe mwenyewe binafsi ndio umeenda kutafuta labda kwenye maeneo ambayo sio rasmi, na watu wahusika katika eneo husika wakakuchukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo nawasihi sana, maeneo haya tuliopewa tuyatumie, kwa sababu itafikia baada ya muda, ikikaa muda mrefu, kama hakuna mtu umepewa eneo na umelitelekeza kwa muda mrefu, watapewa watu wengine ambao wana nia ya kufanya biashara, wafanye biashara. Sasa hapo ikifika stage hiyo, tusije kulaumiana tena, kwa sababu haya ni masoko tunayatengeneza, na soko linahitaji wafanyabiashara wawepo. Kukiwa hakuna wafanyabiashara, maana yake soko halitaenda. Na ndio maana tunasema wote ambao wako kwenye maeneo ambayo sio rasmi waje kwenye maeneo ambayo rasmi yapo. Tumetembea mimi na nyie wote, timu nzima tumeyaona haya maeneo yapo, tumeongea, wataalamu wetu walikuwepo, wametueleza, nyie wenyewe mmeshuhudia, vyoo vipo, maji yapo, umeme upo, barabara zipo. Kwa hiyo sidhani kama hapo tuna sababu nyingine. Iliyobaki ni hizo propaganda tu za hapa na pale, na watu wasisikilize maneno ya kuambiwa. Mwisho wa siku ni wewe na biashara yako, eh? Mwisho wa siku ni wewe na maisha yako. Biashara yako unavyozidi kuilaza ndio inavyozidi wewe unazidi kujiondolea kipato. Tusitengeneze mambo ambayo hayapo. Tusitengeneze vitu ambavyo sio vya kweli kwa sababu tu ya kutaka kuharibu zoezi. Hapana, sio sawa. Kwa hiyo maeneo yapo, watu wamepewa maeneo, maeneo mengine ambao waliopewa wameyatelekeza kwa makusudi, wamerudi huko, na bado hao hao ambao wamepewa tayari kwenye maeneo mengine wanajitokeza wakisema kwamba hawana maeneo. Ni vitu vya kushangaza. Lakini sisi tunawasihi sana wale wote ambao wamepewa maeneo, bado mna nafasi, rejea kwenye eneo ulilopewa, rejea kwenye eneo rasmi la kufanyia biashara. Hilo ndio lengo kuu la serikali, kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote wanapangwa kwenye maeneo yaliyo rasmi, na tumehakikisha huduma zote za kijamii zile very basic zinapatikana, kwa maana ya choo, maji, umeme na barabara. Vyote tumehakikisha kwamba vipo kama ambavyo mmeshuhudia.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.